Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, asante kwa ajili ya kushare na kusubscribe na kushare na kuambia watu wengine kuhusiana na channel yetu na mambo mazuri ambayo tunayapata hapa. Okay, leo nadhani tunaendelea katika sehemu yetu ya 16 katika kitabu cha Ufunuo kwa sehemu niliyoipata. Siku zote napenda kutanguliza neno kwa sehemu kwa sababu siyazungumzi yote yaliyopo humo, ila kwa ile sehemu ambayo mimi nimeelewa na share na wewe ndugu yangu, ili upate na wewe kitu fulani ambacho na mimi ninacho. Mimi sio mhubiri mkubwa wala sio mtu mkubwa sana, maana kuna watu wanauliza au kuna watu wanafikiria kwamba mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mwanafunzi tu kama wanafunzi wengine, mwanafunzi wa neno la Mungu. Usije ukasema mchungaji mkubwa huyu, mhubiri mkubwa. Mimi sihangaiki na nafasi, sihangaiki na ukubwa. Mimi nahangaika nimuelewe Mungu basi. Hicho ndo ninachokitaka, nimuelewe Mungu, nisimame vile Mungu anavyotaka. Japokuwa sitasimama kwa ukamilifu, lakini kwa namna ambayo naweza kusimama nitasimama kama vile Mungu alivyonijalia. Sasa na wewe pia nakupa baadhi ya maarifa ambayo kidogo nimepata, ambayo kidogo kwa sehemu, sio maarifa yote, maana hakuna mtu anayemjua Mungu sana au kusema kuna mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya Mungu. Mimi sio mbobezi. Kuna wanatheoloji wakubwa, kuna watu wakubwa ambao wanaelewa mambo, lakini mimi nakupa kwa ile sehemu ambayo nimepata na kwa ufahamu ule ambao nimeuelewa. Kumbuka mimi sio mhubiri mkubwa, mimi sio mchungaji mkubwa, mimi sina jina kubwa, wala mimi si nani. Hiyo ukumbuke sana. Wewe nisikilize kama vile mwanafunzi ambaye amejifunza naye ana share material. Kama tupo kwenye discussion, in short, tuna discuss. Wala usiniweke kwenye nafasi kubwa yoyote ambayo mimi sistahili kuwa nayo. Yesu pekee ndo anayestahili. Mungu pekee anastahili, na kuna watu ambao wamewachagua wanastahili kuwa katika nafasi hizo, lakini mimi nisikilize kama ni mwanafunzi ambaye tunashare mimi na wewe. Na ndio maana nimekwambia unaweza uka comment kwa kile ambacho unaona hujakielewa, lakini pia unaweza ukaniuliza swali lolote. Unao uhuru wote wa kuniuliza swali lolote kama kuna mahali unapaona hapajaeleweka au hatujaelewana au mimi sijaelewa wewe umeelewa zaidi, unaweza ukashare hapo chini tuangalie maandiko yanasemaje. Lakini mimi nakusomea maandiko kama yalivyo na kukufafanulia kulingana na Biblia ilivyo. Okay, tuendelee katika sehemu yetu ya 16. Nadhani nilianza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wananifikiria kwamba mimi ni mtu mkubwa, walikuwa na mtazamo fulani, lakini pia hata kwenye comment fulani nimeangalia, nimeona watu wakicomment kwa namna fulani, lakini Biblia inajieleza yenyewe. Biblia inajieleza yenyewe, sikwambii mambo ya kwangu, nakwambia mambo ya kwenye Biblia. Mungu akusaidie upate ufahamu, ujue, uelewe, ufunguke, lakini nakupa tu mwanga wa wewe kufuatilia. Sio kwamba ni yote, lakini nakupa mwanga wa wewe kufuatilia kitabu cha Ufunuo ili ukielewe, kiwe chepesi, kisionekane kwamba ni kitabu kigumu sana kama watu wengine walivyo na mtazamo. Biblia sio ngumu sana kwa sababu Mungu, kwanza Biblia ni neno la Mungu, na neno la Mungu linaenda kwa mtu yoyote, aliye na elimu sana, asiye na elimu, yule ambaye hata hakusoma, akisikia neno la Mungu ataelewa, kwa sababu ni neno la Mungu. Hili linafiti kwa kila mtu. Alitumii sana elimu kama tunazozizungumza. Unajua ni ngumu sana kumfundisha, sijui nisemaje, ni ngumu sana kufundisha kitabu cha darasa la 7 kwa darasa la pili. Ni ngumu sana kufundisha hesabu za form 6 kwa form 1. Lakini Maajabu yaliyo katika Biblia ni kwamba mtu mwenye degree au mtu wa form 6 au mtu wa darasa la 7 wote wanafundishwa elimu moja. Yaani kwa maana ya kwamba neno la Mungu. Wa darasa la 7 mwenye PhD na ma PhD na mtu ambaye hajaingia darasani, hajawahi soma, wanafundishwa elimu moja. Na ukiwaleta katika mtihani unaweza ukakuta wa PhD akafeli akaja kufaulu mtu ambaye hakusoma. Kwa sababu hili ni neno la Mungu, ni elimu nyingine tofauti na elimu za kidunia. Hii haina grade. Na ndio maana unapomwona mchungaji anakusanya watu wote. Anakusanya wa degree, anakusanya wa diploma, anakusanya wa shule ya msingi, anakusanya wa darasa la 7, anakusanya wasiosoma, wote anawafundisha neno la Mungu na wote wanaelewa. Kwa sababu hii ni elimu ya Mungu. Hii ni Mungu anazungumza na roho ya mtu na nafsi ya mtu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana, wala usitishike, wala asikutishie mtu yoyote akikwambia kwamba hutaelewa. Hapana, neno la Mungu unaelewa. As long as anayekufundisha anao ufahamu wa kimungu, utaelewa vizuri. Mungu akubariki sana. Okay, tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 16. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Okay, kumbuka tulisoma katika Ufunuo sura ya 15 kuhusiana na wale malaika saba. Ilizungumzia, nadhani unaweza ukaifuatilia video ya nyuma, nilichambua kwa undani zaidi. Sasa hapa tunaona sura ya 16 wale malaika saba ambao wana vitasa saba wanaachiliwa kwa ajili ya kuimwaga ghadhabu. Katika mfumo huu au katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo kuna mapigo ya aina tatu. Kuna mapigo ya mihuri ambayo yameanza kuanzia sura ya 6, afu kuna mapigo ya baragumu ambayo yameishia sura ya 9, alafu ndo tunakuja sura ya 10, ya 9, ya 10, ya 11, ya 12, ya 13, ya 16 tunakuta kuna mapigo ya baragumu. Na kote huko tumeisha pita. Sasa kwenye mapigo ya baragumu, haya ni mapigo ya mwisho. Kumbuka tu Ufunuo sura ya 15 ilizungumza kwamba mapigo ya baragumu ni mapigo ya mwisho ya Mungu, ya ghadhabu ya Mungu duniani. Na wanatheolojia wengi wamegawanya hivi, wamegawanya kwamba katika kitabu cha Ufunuo kuna dhiki kuu ambayo inaanza sura ya 6, kuna dhiki kuu, afu kuna siku ya Bwana, siku ya Bwana. Na ndio maana unaona ukisoma vitabu vingi, kwa mfano vitabu vingi vinazungumzia habari ya siku ya Bwana. Nadhani kama Sefania unaweza ukakuta anazungumza kwa habari ya siku ya Bwana. Sasa katika lile neno siku ya Bwana, hata Yesu alizungumza kwamba kuhusiana na hii siku ya Bwana, siku ya ghadhabu ya Bwana, siku ya hasira ya Bwana, siku ya Mungu kujilipizia kisasi juu ya wale waliomkataa. Tunaona katika sura ya 16 maandiko yanaonyesha kwamba katika hii sura ya 16 itakuwa ni ghadhabu ambayo inamwagwa dunia nzima. Tukisoma mapigo ya mihuri yalienda kwa robo ya dunia. Mapigo ya mihuri yalienda kwa robo ya dunia. Mapigo ya baragumu yalienda kwa theluthi ya dunia, nadhani kama sikosei, unaweza ukazifuatilia video za nyuma. Lakini haya mapigo ya vitasa yanaenda dunia nzima, ni mapigo ya dunia nzima. Na hapa inaonyesha kwamba watakatifu wote wale wa dhiki kuu watakuwa wamekwisha kuuawa, na mapigo haya yanavyoendelea huku duniani, kule mbinguni kunakuwa na harusi ya mwanakondoo. Na wanatheoloji wengi wametafsiri kwamba haya mapigo ya vitasa ni mapigo ambayo yanapigwa katika siku ya Bwana, siku ya ghadhabu ya mwisho ya Bwana, au siku ya Bwana ya kujilipizia kisasi juu ya wale waliomkataa. Na watakao kuwa wanapigwa haya mapigo ni wale ambao waliomkataa Mungu, wenye nembo ya 66 katika vipaji vya nyuso zao. Kumbuka Wale watakatifu wa dhiki kuu wanakuwa wamekwisha kuuawa, watakuwepo pamoja kwenye sherehe ya mwanakondoo, ambapo tutakuwepo kule mbinguni katika sherehe ya mwanakondoo. Watakuwepo kule. Huku duniani kutakuwa kuna mapigo ya mwisho ambayo Mungu atakuwa analipiza kisasi. Kwa nini vitasa? Vitasa saba. Kingekuwa ni kitasa kimoja, ina maana dunia, ghadhabu ya Mungu ingekuwa imeshashuka duniani muda mrefu sana. Ni Mungu ni wa rehema, na ndio maana ameweka vitasa saba, na hivi vitasa vyote vilikuwa vinajaa ghadhabu. Kinajaa cha kwanza, kinajaa cha pili, kinajaa cha tatu, mpaka vimefika saba, ndipo Mungu anaiachilia ghadhabu juu ya dunia. Okay? Nadhani hapo nimeshasoma. Nikasikia malaika mkuu kutoka katika hekalu akiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Kwa vikamiminwa vitasa, vikaanza kumiminwa vitasa saba vile vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Tunaanza. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Kumbuka nimeshasema kwamba hapa duniani watakao kuwa wamebaki sasa ni wale ambao wenye alama ya yule mnyama na walio wanaoisujudia ile alama, ile sanamu yake yule mnyama. Kwa kipindi hiki malaika wa kwanza anapomwaga kitasa chake cha kwanza, tunaona unatokea ugonjwa mkubwa wa mlipuko ambao ni mgonjwa hatari, jipu baya bovu, kama vile Wamisri walivyopigwa kwa majipu. Sasa ninakuja jipu baya kupita magonjwa yote unayoyasikia kwamba corona, si corona, ni mlipuko wa ugonjwa. Yaani kipindi hicho utakuja ugonjwa wa majipu ambao hauna dawa, hauna tiba, kupita hata ili chimbuko la corona au tikisiko la corona lilivyotokea. Utakuja ugonjwa ambao ni ghadhabu ya Mungu, ambao hakuna daktari awezaye kutibu. Kama vile wale waganga na wachawi wa Misri waliposema kwamba hiki ni chanda cha Mungu, na huu ugonjwa utakuwa ni ugonjwa ambao utaifunika dunia nzima. Watu watapigwa na hakuna hospitali ambayo itaweza kuutibu huu ugonjwa. Kwa hiyo huu ugonjwa utakuwa ni wa majipu mwili mzima. Watu watapigwa kwa majipu ya ajabu sana, watakuwa wanatumbua usaha unaonuka. Yaani ni majipu baya bovu. Yaani unajua kuna jipu, lakini Mungu akishasema jipu baya, maana yake ni baya, ni uozo na ni bovu. Ni kipindi ambacho cha hatari sana. Magonjwa ya mlipuko ya hatari. Twende tuendelee. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho vya uhai katika bahari vikafa. Unaona, yule malaika wa kwanza aliipiga nchi, akamimina kitasa juu ya nchi, jipu likatokea, majipu, magonjwa ya majipu yakatokea, watu wakawa wanaumwa majipu mabaya tena mabovu yanayonuka. Lakini pia bado tena tunaona bahari nayo ikapigwa. Huyu malaika wa pili anavyokuja anapiga, anamimina kitasa chake juu ya bahari, bahari inapigwa, inakuwa damu, tena damu ya mfu. Kwa duniani kipindi hicho kutakuwa kuna harufu mbaya, harufu mbaya ambayo haijawahi kutokea tokea dunia iumbwe, kwa sababu majipu yanatoa harufu mbaya. Lakini pia kutakuwa, yani dunia haita accommodate hali ya kiafya ya mwanadamu kwamba awe na oxygen awe na nini. Kutakuwa kuna uchafu wa kiwango cha juu. Wewe fikiria, bahari imegeuka kuwa damu, tena damu ya mfu, harufu ya damu ya mfu nyeusi inayonuka vibaya sana. Kwa duniani kutakuwa kuna harufu mbovu mbaya kwa kiwango cha juu ambayo si rafiki, na ndio maana viumbe vyenye uhai vyote katika bahari vitakufa vyote, vyote vitakufa. Nyangumi, si wanyama wote watakufa, hakitasalia hata kimoja, kwa maana bahari imepigwa. Anasema na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya chemichemi za maji zikawa damu. Kumbuka sasa, yule wa pili alikimimina kitasa chake juu ya bahari, bahari ikageuka kuwa damu. Sasa wanadamu, kumbuka tunasema maji ni uhai. Kipindi hicho kutakuwa kuna shida ya maji ya kiwango cha juu sana. Wanadamu watakuwa wanatafuta maji, bahari imepigwa, watatafuta na mito. Mito nayo tunaona malaika watatu Atamimina kitasa chake, nayo mito tena itageuka damu ile ile. Kwa kipindi hicho tajiri bilionea hata kuwa ndo yule mwenye pesa, sijui mabilioni ya pesa, sijui magari na nini. Bilionea ambaye atakuwa kipindi hicho ni bilionea ni mtu mwenye kikombe cha maji, kikombe cha maji safi, huyo ndo ataitwa bilionea. Fedha hazitawaokoa, zitakuwa hazina thamani, mali hazitawaokoa, majumba hayawezi kuwaokoa tena, kwa sababu maji ni uhai. Kwa mtu ambaye atakuwa tajiri kipindi hicho ni yule mwenye kikombe cha maji, na hata kikombe cha maji hakitakuwepo. Kwa ni wakati wa hatari, ni wakati ambao utakuwa ni mbovu, na ghadhabu hii kumbuka, nimekwambia ni dunia nzima. Achana na ile robo tatu na theluthi ya mapigo ya baragumu na nani, ilikuwa inapigwa dunia vipande vipande kwa sababu ya watakatifu wale ambao wanaokoka katika dhiki kuu. Sasa kumbuka hapa sasa Mungu ameachilia ghadhabu kwa sababu watu waliobaki ni watu wa yule mnyama. Kwa ghadhabu itakuwa ni dunia nzima. Okay. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Malaika wa maji. Kumbuka kuna watu wanasemaga sijui kuna majini baharini, sijui kuna mapepo kwenye maziwa, mito, ni sahihi. Lakini mbali na shetani kuweka majini na mapepo, ameiga sheria ya Mungu. Yupo malaika anayesimamia hivyo vitu. Kuna malaika anayesimamia maji yote ya mito, visima, bahari. Na ndio maana tukianza kupangua majini na mapepo katika hayo mito, maziwa na bahari, mito, maziwa, bahari, tukianza kupangua, yule malaika wa maji anasimama, kwa sababu ni malaika wa vita pia. Kwa kuna malaika, tunamuona hapa malaika wa maji ambaye katika Biblia yote ndo namuona katika kitabu cha Ufunuo hiki anamzungumzia kwamba malaika wa maji, kwamba Mungu kila kitu alichokiweka yupo malaika wake ambaye anasimamia. Sasa malaika wa maji anazungumza kwamba Mungu wewe ni mwenye haki kwa sababu walimwaga damu ya manabii na mitume, watu ambao wanaua saizi, wanatoa kafara, wanaua watakatifu, wanateketeza watu wa Mungu, wanaroga kwa uganga na uchawi, wakifurahia kwamba watakunywa damu, wakifurahia kwamba watakunywa damu yao, wakijaribu kupanga kwa namna yoyote jinsi shetani alivyowapanga na kuwadanganya kwamba ukifanya hivi au ukimwangusha yule mtakatifu wa Mungu, ukamuua kwa upanga, ukamuua mitume wote waliouawa, wakina Petro, wakina Paulo na watu wanaotolewa makafara mpaka saizi, Mungu atahukumu hukumu yao, atawapa damu wainywe, tena damu ya maiti, mtu aliyekufa, kama damu ya mtu aliyekufa, atawapa damu wainywe kwa ghadhabu kubwa ya Mungu. Nikasikia madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Madhabahu ya mbinguni ikazungumza hivyo. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Sasa kumbuka, maji yamepigwa, maji yamepigwa, maziwa, mito imepigwa, hakuna tena mahali pa kupatikana maji safi. Dunia ni ukame wa kiwango cha juu, na sasa ukame unazidishwa zaidi. Yule malaika wa nne anapokimimina kitasa chake juu ya jua, nalo jua likapewa kuwaunguza wanadamu. Kwa jua litashushwa kutoka mahali pale, litashushwa zaidi kuikaribia dunia. Kwa kutakuwa kuna joto kali sana. Kumbuka bahari ishakuwa damu ya mfu, maji yatakuwa damu ya mfu, afu mito yote imekuwa damu ya mfu, na bado jua limeshushwa ni kali sana. Kwa kutakuwa kuna ukame kiasi kwamba wanadamu watakuwa hawana uwezo wa kupata maji wala kunywa, na watakuwa na kiu cha kiwango cha juu, kama mtu yule ambaye amekaa kwenye jua kwa muda mrefu na kusweti. Kwa kutakuwa kuna kiwango cha juu cha kiu, na ndio maana anasema watu watakuwa wanapiga mbio kutoka mashariki kwenda magharibi, wakatafute walau hata kikombe cha maji. Watu watafukua fukua chini, Watafute maji hawatayakuta, maana yote yatakuwa damu kama damu ya mfu. Mungu atataka wainywe hiyo damu, atataka wainywe kwa sababu walimwaga damu, walitoa kafara, walifurahia. Na mambo haya yote unayoyafurahia ndugu yangu, siku ya Bwana inakuja. Wanadamu wakasikiliza sasa, wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa. Biblia inasema wanadamu waliungua sana, nao wakalitukana jina la Mungu aliye hai na mamlaka juu aliye hai, wakatukana jina la Mungu juu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Kumbuka hao wameshapigwa alama ya mnyama, kwa hiyo roho chafu ya shetani iko katikati yao. Kwa hiyo wataunguzwa maunguzo makuu, lakini bado kwa sababu ya ugumu wa moyo na kutokutubu, kwa sababu ya ile kumkubali shetani, watamtukana tena Mungu. Watakuwa ni wanadamu wenye roho ngumu sana. Na huyo watano atakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake utatiwa giza. Kwa yule watano atamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Kiti cha enzi cha yule mnyama ni nini? Ni mji na mahali ambapo mpinga Kristo atakuwa ameweka kiti chake cha enzi. Kwa kule kutatiwa giza, watatafuna ndimi zao kwa maumivu. Na kipindi hicho watu watamgeuka mpinga Kristo ambaye amewadanganya, aliwaambia kwamba atawaletea amani, atafufua nini. Watamgeuka kipindi hicho, ufalme wake utatiwa giza. Kutiwa giza manake watu hawatamwamini tena kwa sababu ya mateso na majuto na shida walioingia, kwa sababu mara kwanza alikuja kama mfufua amani, aliwadanganya, akatengeneza na sanamu, akawapa, akatolea misamaha ya kodi, akawapa mitaji, wengine wakamwona kama ni Masihi. Lakini katika mateso haya na mapigo haya makali, ufalme wake utatiwa giza kwa watu kuto kumwangalia tena, kumchukia kwamba amewaingiza kwenye tabu ya kiwango cha juu. Kwa malaika yule atamimina kitasa chake, ufalme wake utatiwa giza na watatafuna ndimi zao. Wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Biblia inazungumza. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, mji maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Okay. Huyu nilishazungumzaga video nikazungumza kwamba kuna mto Frati ambao uko pale Iraq, umepita Iraq, umepita katika nchi kama tatu nadhani, Iraq, Uturuki. Ni mto mkubwa wa kupitisha hadi mimeli. Juzi juzi hapo ulikuwa unakauka, wanaofuatilia sana unabii na wana theology walikuwa wanajiuliza sana kuhusiana na ule mto kukauka. Lakini Ufunuo sura ya Ufunuo 16 sura ya 12 tunaona kwamba malaika atamimina kitasa chake juu ya ule mto, mto utakauka. Maana saizi tuliona mto kama ule umeanza kukauka. Sasa hatujajua kuhusiana na unabii huo nini maana yake, lakini ndo hivyo. Lakini katika kitabu cha Ufunuo anasema kipindi cha siku ya Bwana, huyo malaika atakapomimina hicho kitasa, ule mto utakauka kabisa. Kwa maana saizi unapungua, saizi huko unapungua maji, lakini kitasa kitakapomiminwa ule mto utakauka kabisa, ili iwekwe njia kwa wafalme watokao mashariki, ambao mashariki wengi wanazungumza kuhusiana na nchi ya Japan, China na Korea. Japan, China na Korea. Kwa maana wanasema kipindi hicho haya mataifa makubwa, kwa mfano Urusi na Marekani, yatakuwa yamesha kufa. Wengi wanazungumzia hivyo, ni mtazamo tu wa wanatheology na sisimamii hicho, ila na kushirikisha mtazamo wa baadhi ya watu wanavyoona kwa wafalme wa mashariki. Kiunabii Marekani, nizungumze kiunabii Marekani ambao saizi inaonekana ni taifa kubwa, halijatamkwa popote katika kuzitimiza nyakati. Kiunabii Marekani haijatamkwa popote, ila Mesheki yupo na Gomer. Mesheki ni Mrusi, Moscow. Sasa huyu Mrusi kiunabii yupo katika kuzitimiza nyakati na nchi za Mashariki ya Kati huko China, Japan na nini, wapo katika kuzitimiza nyakati, lakini Marekani hayupo. Marekani itaanguka. Hii dola lazima ianguke. Dola ya Marekani lazima ianguke. Ikianguka Marekani na kufutika, ndipo zita take place zile nchi ambazo zipo katika kuzitimiza nyakati. Marekani itaanguka. Mimi sizungumzii wewe unaipenda Marekani, lakini Marekani lazima ianguke ili nyakati, ili Biblia unabii utimie, kwa sababu Marekani haijatamkwa popote katika kuzitimiza nyakati, nchi ya Marekani. Nadhani utakuwa umenielewa. Nadhani utakuwa umenielewa. Hicho utakuwa umenielewa. Kwa dola lazima itaanguka tu. Okay. Nasema na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya ule mto Frati. Okay, nimeshazungumza. Nikaona roho tatu chafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka, joka shetani, na katika kinywa cha yule mnyama mpinga Kristo, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo, nadhani hapo nimeshataja. Nimeshasema watu maarufu katika kipindi cha dhiki kuu watakuwa ni watatu: Shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Mpinga Kristo atasimama kama alivyo Masihi Yesu Kristo. Nabii uongo atasimama kwenye nafasi kama ya Roho Mtakatifu. Shetani atasimama kama Mungu wa hao watu. Nadhani ameiga shetani utatu wa Mungu Mtakatifu. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Kwa roho tatu za vyura ambazo zilitoka katika hao watu watatu, shetani, nabii wa uongo na mpinga Kristo. Hizi ni roho ambazo zinakusanya watu kwa ajili ya vita, vita ambavyo vitakuwa ni vita vya Armageddon. Nadhani kuhusiana na roho tatu za vyura hizi nitakuja kulizungumzia kiundani zaidi, hilo tutaweka kiporo, lakini ni roho ambazo zitaenda kukusanya watu kwa ajili ya hiyo vita. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Ni roho za mashetani zinazofanya nini? Ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Na hii vita ya Armageddon itakuwa ni kwa ajili ya kulipiga, kulifuta taifa la Israeli. Sasa Israeli kwa sababu walimkataa Masihi, vita inainuka juu yao, kwa sababu wamemkataa Masihi na wamekataa mkataba na mpinga Kristo. Mpinga Kristo atainuka juu yao kwa kuyakusanya mataifa ili kwenda kulifuta hilo taifa la Israeli. Lakini Mungu atashuka, Yesu Kristo atawakamata nabii wa uongo na mpinga Kristo atawatupa katika ziwa la moto. Hao ndo watatangulia kabla ya shetani hajaenda. Shetani atafungwa miaka 1000. Nadhani umenielewa. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaona aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Armageddon ni mahali ambapo pako Israel saizi. Umenisikia? Yaani hapa anazungumzia kwa habari ya zile roho tatu ambazo ziliwakusanya wafalme kwa ajili ya vita ya mwisho ya Armageddon, kwa ajili ya kuifuta taifa la Israeli kama nilivyokuambia. Sasa hizo roho zitawakusanya mpaka pale mahali paitwapo Armageddon. Armageddon ni eneo ambalo lipo Israeli hata saizi, ni uwanda wa vita wa Israeli. Na hadi saizi wa Israeli hawajengi wala hawafanyi maendeleo yoyote katika lile eneo. Ni bonde ambalo lipo tu, lipo, nadhani nishailionyesha hata kwenye baadhi ya video, lipo. Kwa saizi ukigoogle, unaweza ukigoogle Megiddo utaelewa. Panaitwa Megiddo saizi. Ndo pale ambapo itafanyika vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon ni vita ya Armageddon. Ili Armageddon ni jina kama vile tunavyosema vita vya Kagera, vita vya Majimaji, vita vya Mfekane. Sasa hivi vitakuwa vinaitwa vita vya Armageddon, ni jina kama majina mengine ya vita. Kwa hiyo ni vita ya mwisho ya dunia, vita ya tatu ya Armageddon ambayo itapiganwa katika bonde la Megiddo kule Israeli. Ndiko ambako wanasema kwamba damu itamwagika kwa kiwango cha juu kiasi kwamba farasi watashindwa hata kuvuka mito ya damu itakavyokuwa inabubujika, jinsi vita ile itakavyokuwa kali. Na sikiliza, tuendelee. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu mwanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Tunaona dunia inapigwa kwa tetemeko, kwa radi, kwa umeme. Yaani tangu kuumbwa kwa ulimwengu hakujawahi kutokea mambo kama hayo. Mungu anatikisa uumbaji wake, anauvuruga kabisa. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Mungu anaipiga Babeli, anapiga ule mji wa Babeli. Unajua Babeli imetamkwa mara kwa aina kama tatu katika Biblia. Babeli nadhani kama aina tatu kama sikosei, nitakuja kuzizungumzia maana ya Babeli ni nini. Kwa nini Babeli? Babeli mara ya kwanza imetamkwa pale ambapo baada ya Nuhu, kipindi cha Enoch kama sikosei, kipindi cha Enoch, kipindi cha nani yule Nimrod, mfalme Nimrod kujenga mnara wakawa wanataka wafike mbinguni. Imetamkwa Babeli pale ambapo Mungu alichafua lugha. Babeli inamaanisha mahasi, uasi, mahali pa uasi. Mungu akachafua lugha. Lakini tumeiona tena Babeli imetamkwa kama ni mji ambako yupo kahaba. Kahaba, yani Babeli imetamkwa kama ni kanisa lililohasi, mahali ambapo lipo kanisa lililohasi. Nadhani nitakuja kuzifafanua vizuri aina tatu za Babeli, maana yake ni nini. Lakini hapa inapotamkwa kwamba Babeli kaanguka, ni mji ambao upo, ambao asili yake ni maasi, na ndio itakuwa makao makuu ya mpinga Kristo. Huo mji wa Babeli utakuwa makao makuu ya mpinga Kristo. Sasa watu wana mitazamo mingi, wengine wanasema itakuwa Italy, wengine wanasema itakuwa Iraq. Sasa kwa asili Iraq ndiko Babeli ilipokuwepo na Nebukadnezar na okay. Kuna Babeli ya Nebukadnezar, kuna Babeli ya mfalme Nimrod, na kuna Babeli ambayo ni ya yule kahaba, mwanamke kahaba, nadhani kama sikosei, nitakufafanulia. Sasa hivi vitu vyote vina mtazamo tofauti tofauti. Wengine wanasema Italy, wengine wanasema pale pale Iraq ndo Babeli. Sasa nitakuja kufafanulia ili tujue, lakini kumbuka neno Babeli linamaanisha ni uasi, uovu, na ni makao makuu ya huyo mtu ambaye anasimamia huo uasi au uovu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Makao makuu kama yatakuwa Italy, basi Italy ndio itakuwa Babeli. Kama yatakuwa Iraq, basi Iraq huko ndiko itakuwa Babeli. Na mji huo ukakumbukwa kwa ajili ya kupewa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Okay? Sema kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Okay? Na mvua ya mawe kubwa sana. Kipindi hicho itakuja mvua ya mawe kubwa sana, mawe mazito kama talanta. Na watu wanasema kama jiwe moja, wanasema mawe mazito kama talanta, wanasema jiwe moja linaweza kawa na kilogramu 31. Kwa hakuna nyumba ambayo itakuwepo salama kipindi hicho. Wewe mawe mazito zaidi ya kilogramu 31 yanashuka kutoka juu, yanashuka kama mvua, ni mengi, yananyesha kama mvua. Hakuna bati linaloweza kustahimili, hakuna kigae wala hakuna kitu chochote ambacho kitasimama. Kwa hiyo itakuwa ni ghadhabu, watu watapigwa na mawe kutoka juu, mvua ya mawe, mawe ya mabarafu. Sikiliza hapa anaposema, na mvua ya mawe kubwa sana ya mawe. Tena hiyo mvua sio mvua ndogo, mvua kubwa kupita mvua hizi tunazoonyesha kila siku tunazoziona, mvua kubwa sana. Kumbuka Mungu akisema mvua kubwa sana, Mungu akisema mwenyewe, kwa sababu mvua zinazoonyesha Mungu hajawahi sema kwamba ni kubwa, ila mvua Mungu akisema kitu ni kikubwa, ujue ni kikubwa. Umeona? Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito Mungu anasema mawe mazito, sio mepesi, yatakuwa mawe mazito kama talanta. Ndio maana anasema kuna wanatheolojia wanasema hayo mawe yanaweza kawa zaidi ya kilogramu 30 au 31. Sasa wewe juu ya zaidi ya kilogramu 30, mawe mazito ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Nadhani umeona mambo yatakayokuwa yanatokea, mambo ya hatari, mambo ya ajabu, mvua ya mawe, mawe makubwa mno, pigo la damu, damu kama ya mfu, jipu baya bovu. Mambo yote haya yatawapata watu ambao watamkataa Mungu. Ndio maana niliwaambia watu katika kumtumikia shetani hakuna raha. Watu saizi tu hivi walivyo tu ni watumwa, wana utumwa wa uovu na dhambi na uharibifu. Na nikwambie magonjwa yote unayoyaona duniani asili yake ni dhambi. Mtu akitubu dhambi, ugonjwa unaondoka. Lakini watu wanataka wapone, waende kwa manabii, wakapewe maji na chumvi, wapone, waendelee kuzini, waendelee kuiba, waendelee kuroga, waendelee kuruka usiku, waendelee kufanya mambo ya ajabu. Watu hawataki kuacha dhambi. Sijajua tatizo nini. Chanzo cha uovu wote na chanzo cha kuharibika dunia mpaka tunaona dunia imefika hapa ni dhambi kubwa ambazo zinatendeka duniani. Watu usiku, wengine wanalala, wengine hawalali. Wengine wanalala usiku, wengine wanaruka usiku. Wengine hawalali usiku wanaua. Wengine hawalali usiku wanaiba. Wengine, yani kuna mambo ambayo wanadamu wamejiharibia, wamejiharibu nafsi zao. Sasa kama wanadamu wamejiharibu nafsi zao, Mungu anailani na nchi. Watu wa damu, nchi zimekunywa damu zisizo na hatia. Ardhi. Nikisema nchi, sio nchi kama Tanzania, nazungumzia ardhi. Ardhi zimekunywa damu zisizo na hatia nyingi sana kwa kiwango kikubwa. Kwa ghadhabu ya Mungu, zile damu zinalia, zile damu zinalia. Watu wamekuwa wezi, waporaji, yatima wako kule wameonewa. Na yani vitu vingi vinafanyika katika dunia. Hiki ndo chanzo cha kusababisha ghadhabu ya Mungu ije kwa haraka. Na ndio maana unaona kuanzia miaka 2000 dunia imepiga hatua ya uharibifu kwa kasi sana. Hakuna haki katika nchi, hakuna haki katika mitaa, hakuna haki katika miji. Nikisema nchi, sisemi nchi yetu tu Tanzania, nchi zote duniani hakuna haki. Ugomvi mipakani, magonjwa ya mlipuko yasiyo na tiba, mambo makubwa yanatokea, na zaidi vifo vimekuwa saizi ni kawaida. Na niwaambie watu wa Mungu, tunakoelekea hata habari ya kuzika watu hawatazika tena, kwa sababu vifo vitakuwa vinakuja kama kuku wa mdondo, tunavyosema kuku wa kideli, kwa sababu vifo vitakuwa vinatokea barabarani. Kumbuka tumeshasoma katika kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 6, tumeona ghadhabu ya Mungu kwamba robo ya watu wanakufa, theluthi ya watu wanakufa. Sasa fikiria sura ya 16, mapigo juu ya watu wote duniani. Kwa hakuna mtu atakayemkumbuka ndugu yake wala kwenda kumzika ndugu yake. Na kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo unavyoona watu wanaona kifo ni kawaida, lakini itafika kipindi ambacho watu kufa mtu itakuwa yani kila mtu jiokoe nafsi yake mwenyewe. Kwa ndugu yangu, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, ni muda wa kumkubali Yesu. Usamani wako wewe uko katika Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman, alipewa kila kitu. Mungu akamwachia kila kitu akifanya. Lakini katika vitu vyote hakuna mahali ambapo yeye alikuja kuipata amani. Alisema katika kitabu cha Mhubiri akasema, mwanadamu hana kitu chochote zaidi ya kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, kumwabudu. Huko ndiko kwenye kuridhika kwa mwanadamu. Huwezi kuridhishwa na pesa, huwezi kuridhishwa na mali, huwezi kuridhishwa na magari. Vyote vina mwisho wa uchungu na mwisho wa majuto na mwisho wa uharibifu. Vyote vyote, uwe na mke mzuri, uwe na familia nzuri, uwe na jumba zuri, lakini kama huna Mungu wewe umeharibika na ni uharibifu, huna amani. Na Biblia inasema hakuna amani kwa waovu. Ni kitu gani ambacho kitakupa raha? Nyumba, mume, mke, au kwenda Ulaya, au gari, ndege?
Vyote hivyo vitakufanya uchoke, vitakupausha tu, vitakuharibu, vitakutenga na uso wa Mungu, vitakutenga milele. Biblia inasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake kwenda jehanamu? Havitakusaidia kitu chochote. Mungu pekee ndiye furaha yetu, ndiye amani yetu. Ukiwa na Mungu unavyo vyote, ukiwa na Yesu unavyo vyote, ukiwa na Roho Mtakatifu unavyo vyote. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe umesoma degree. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni msomi wa kiwango cha juu, ni mtu wa kiwango cha juu, ni mtu wa heshima, ni mtu ambaye mbingu zinakutambua. Kumbuka watu wanafurahia kutambulika na serikali ya Tanzania, serikali ya Marekani, wanajisikia raha. Lakini wewe fikiria utambulike na serikali ya mbinguni, ujulikane kwamba wewe ni mmoja kati ya watoto wa mbinguni. Ni serikali kubwa kupita serikali zozote duniani unazoziona. Kwa sababu mbinguni kuna jeshi na majeshi na majeshi ya malaika ambao watakuheshimu kwa wewe kuitwa mtoto wa Mungu. Kwa mkubali leo Yesu. Mkubali leo Yesu, ingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wenye nguvu, ufalme wenye ushindi, ufalme wenye mamlaka, ufalme wenye afya. Kwa sababu kwa shetani kuna taabu. Na nilishasema kwamba shetani, hakuna mfanyakazi wa shetani au mtumwa wa shetani ambaye atakuja kupata raha milele. Hata waliopo saizi wanachoshwa na mikafara na mikataba ya ajabu, japokuwa wanajionyesha kwamba wana hela, wanajionyesha kama wana furaha, na ndio maana wamekuwa warevi, na ndio maana wamekuwa wezi, wavuta bangi, hawana amani, wasikudanganye, wana amani bandia. Lakini Biblia inasema Yesu wakati anaondoka alisema, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Shetani hawezi kutoa amani, hana kitu chochote. Shetani hajawahi kumuumba hata sisimizi, hata mguu wa sisimizi hajui unawekwaje, hajawahi kumuumba. Hajaumba. Shetani ni kiumbe, na ndio maana Biblia inasema wakaacha kumwabudu Mungu aliyeviumba vitu vyote, wakakiabudu kiumbe. Yaani shetani ni kiumbe, afu sasa kibaya zaidi Mungu amekishusha kiwango. Kushusha kiwango ni pale ambapo amekitupa chini kuzimu, ambako kuna uharibifu. Kule ni kushushwa kiwango cha juu. Maana duniani aliona hakustahili kuishi maisha ya duniani. Hapa duniani amewapa watu wake, watoto wake, wanadamu. Akaona ashuke chini zaidi kuchafu kwenye giza, ndipo akae huko, kwa sababu ameshashushwa kiwango, ameshushwa level, ameshushwa mpaka chini. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe Mungu amekuheshimu. Na ndio maana Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kiumbe ambacho Mungu anaweza akakaa ndani yake ni mwanadamu pekee. Hakuna kiumbe, hakuna malaika. Kiumbe ambacho Mungu anaweza akakaa ndani yake na akafanya akakaa, afu hicho kiumbe kikamwabudu, kukawa na ibada, ni mwanadamu peke yake. Mungu amekuheshimu. Mungu anaweza kuishi na wewe. Mungu anaweza akakaa na wewe, anaweza akazungumza na wewe. Kumbuka Biblia inazungumza kwa habari hata malaika wanatamani kuyasikia maneno ambayo sisi tumeambiwa. Yaani yale maneno ya injili tunayoihubiri wanatamani. Malaika sio kwamba wanasikia mbinguni tu. Malaika wanapotaka kumsikia Mungu wanakuja kwenye ibada zetu. Yale tunayoyahubiri ndiyo Mungu anayosema. Kwa malaika wanapokuwepo katika ibada zetu wanasikia sauti ya Mungu na wanaingia katika utendaji kulingana na yale ambayo tunayazungumza. Kwa malaika wakitaka wamsikie Mungu anasema, wanakuja kwa wanadamu, kwenye ibada za wanadamu. Ndipo ambapo wanamsikia Mungu akisema, kwa maana Mungu anasema kupitia neno lake. Kwa wewe tunapokuzungumzisha haya maneno ya Mungu, tunapokupa maneno haya ya Mungu, tunapokuencourage uingie katika ufalme wa Mungu, ni namna gani Mungu amekuheshimu ili uache huo uovu, uache kuvuta bangi, ujue thamani yako katika Mungu. Usimkubali shetani, uache kuwa mlevi, usiutumikishe mwili katika vitu visivyofaa, kwa sababu huo mwili utakuja kuutolea hesabu. Mungu atakuja kudai kuhusiana na mwili aliyokupa, jinsi ulivyoutumia vibaya. Kwa ondoka kwenye ulevi, ondoka kwenye uzinzi, ondoka kwenye uovu wa aina yoyote ulionao, kwa sababu ipo siku utatoa hesabu. Na Mungu amesema kwamba Mungu atamharibu mtu yule atakayeliharibu hekalu lake. Maana hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Na Mungu atamuharibu mtu yule ambaye atakayeliharibu hekalu lake. Wewe usio mharibifu wa hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako. Usio mharibifu, usilibebeshe uzinzi, usilibebeshe ulevi, usilibebeshe uchawi, usilibebeshe uganga, usilibebeshe ilizi, usichanje chale. Yupo Yesu zaidi ya chale, zaidi ya uganga, zaidi ya uchawi, zaidi ya kitu chochote ambacho unaweza ukafikiria katika dunia. Yeye ni mlinzi wa kweli, mponyaji wa kweli, anafungua, ni uzima, ni faraja, ni amani, anafariji Bwana. Yaani Yesu ni mzuri. Nashangaa kwa nini watu wanamkataa Yesu. Yesu ni mzuri na atakubeba kulingana na udhaifu wako ulionao. Yesu alikuja kutuokoa sisi wote wenye dhambi, ambaye wa kwanza wao ni mimi. Mimi nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa muovu, nilikosea. Mungu alikuja kuniokoa mimi na wewe ndugu yangu uokoke. Tuna mapungufu ndio, lakini ndani ya Yesu tunakamilishwa na ukamilifu wake. Mungu akusaidie, Mungu akuponye, Mungu akutoe katika uovu. Mungu akuponye, akusaidie ndugu yangu. Mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nitakase, nitoe kwenye uovu, nisaidie nifanye kuwa mtoto wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mzima, nifufue, fufua roho yangu, fufua nafsi yangu, fufua akili zangu, ufahamu wangu wa ndani, ukujue wewe Bwana. Mwambie Mungu, muombe Mungu, tubu makosa yako. Mwambie Mungu nitoe kwenye giza, niingize kwenye nuru yako. Mungu atakutakasa, Mungu atakufungua, Mungu atakuinua, na hizo pepo, laana, mikosi itakuachia, kwa maana yeye ni mwaminifu, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.